Ndiaje?
Fanyaje?
Mimi maisha ya ubachelor sitaki maisha ya ubachelor sasa, nataka nitafute bibi at least.
At least.
Ah, nataka nitafute bibi nioe.
Sawa.
Sasa mimi nikimpata tu hadi sasa hii at least nitashukuru Mungu.
Bora uchukue tu ule mwanamke ambaye ataweka maisha yako vizuri, atakusikiza, atafuata yale ambayo wamwambia yani.
Sasa yenye Mungu atanipea mimi nitashukuru. Hey, dada. Dada. Mimi naitwa Sanchi. Sasa mimi mtano kuhitaji
Naitwa Joy.
Joy, kuna venye umeni nice mbaya. So fanya aje? Na sasa najua uko busy. Sifanye hivi, nipatie namba then nitakupigia muda nikifika.
Ndio hiyo.
Sasa nitakupigia baadaye. Hey, maisha ya ubachelor. Ule utaniua. Utanipigia mrembo wangu. Hello. Hey. Sasa ni yule Martin nilikuwa nakwambia. Sasa leo ndio ile siku niko free. Si kuja hivi tuongee. Kuja tu. Sikatae. Ni matae tu. Sawa, asante. Kama unakuja saa ngapi? Saa 8. Auseme eti mzee atakataa. Ni sawa, asante.
Hello Matthew. Nimefika pale penye tulikutania. Tembea haraka, nimechoka.
Sawa, ningoja hapo nakuja sasa hivi.
Sawa.
Karibu.
Umefika.
Karibu.
Poa. Nyumbani ni wapi?
Hapo hivyo.
Na umenichelewesha.
Hata tunakaribia kufika, ni hapa tu.
Na ni mbali.
Hata sio mbali sana.
Ai jamani.
Hadi ulikuwa ushafika. Sasa hapa ndio kwetu na hii ndio nyumba yangu.
Na kunakaa kuchafu.
Sasa najua nilipanga muuni, sasa venye nimepata kwa sure itakuwa safi.
Na hapa.
Karibu. Jua hapa nimemopu nyumba. Karibu karibu.
Mimi sitoi viatu. Na huku ni kuchafu.
Dadangu alikuwa amemopu hii nyumba. Karibu kiti, karibu kiti.
Hata viti ziko na vumbi.
Ai, hapana, niko sawa. Sasa huko mnasemaje nyumbani?
Si tuko salama. Pengine nyinyi.
Hadi pia sisi tuko salama, ni venye nilikuwa tunakungoja tu. Sasa venye umekuja at least twende huko juu. Mzee nimwambie nimepata bibi wa kuoa.
Oh, mko na baba hapa hivi.
Eh, mzee Chekole yuko huko juu.
Lakini hapa. Hapa ndio nitaishi.
Eh, sasa unajua venye
Na hii nyumba inatoanga maji ndani.
Hapana.
Ai.
Unajua ndio nimejenga juzi. Maana ndio mpiga plasta.
Hata si unatengeneza kwa hata nyumba jamani.
Sasa tatengeneza tu.
Jamani.
Unajua mimi sikuwa na bibi, ndio sasa ndio nimepata. At least yani.
Haya, ni sawa tu nionyeshe baba yako kipenzi, nataka kumuona.
Ni sawa, twende twende.
Hii ng'ombe yangu hii imefika. Kijana yangu Matthew angeniletea bibi. Hii ng'ombe nipeleke kwa kina msichana wangu mahali.
Hapa ndio kwenu.
Hata mzee ndio huyu. Mzee.
Kijana yangu.
Eh.
Karibu.
Sasa.
Huyu ni nani?
Huyu ni mgeni nilikuwa nakwambia niko na yeye. Nikuja umjue at least.
Oh, karibu, karibuni. Karibu mkae. Karibu mkae. Msichana wangu, karibu nyumbani.
Asante.
Karibu.
Asante.
Na wewe mwenyewe unaitwanga nani?
Mimi naitwa Joy.
Joy. Hey, Joy, majina ya siku hizi, wasichana ya siku hizi. Ndio kijana yangu, ndio mwenye muona tu wewe.
Yes. Sasa huyu ndio kipenzi changu.
Hmm?
Mimi ndio kipenzi changu.
Kipenzi chako? Siku hizi vijana mnaokota tu mabibi huku nje.
Nimeokota.
Kijana wangu. Huyu ndio tukom. Huyu ona.
Nimestruggle kumpata. Nimestruggle kumpata.
Kijana wangu ni sawa, mimi sasa wewe venye uliamua.
Kwani babako ananiona aje huyu?
Unaona kijana, unaona kijana wangu venye umeamua, siwezi ingilia mapenzi yenu.
Babako ananiona aje?
Wewe ndio ulimchagua, lakini kumbuka hiyo maneno utakuja kuniambia.
Sasa unajua hata napanga hii ng'ombe tupeleka kwao.
Kwanza nione venye atakuwa kwanza. Sasa unaweza akuja saa hizi alafu ati ng'ombe yangu imepeleka kupeleka mahali.
Sawa. Sasa teremke naye.
Ni sawa mteremke. Lakini ni jioni mkuje tukae meeting sawa?
Sawa.
Muende.
Hodi. Hodi. Fungua mlango.
Karibuni.
Asante.
Karibuni vipi? Tumekaribisha vizuri. Ingawa leo kwa sasa hivi nimebaki peke yangu hapa hivi.
Kwani wifi ameenda wapi?
Shemeji yenu ameenda maji huko. Natumai anakaribia tu.
Kwani maji ni wapi?
Huko chini.
Oh.
Huko chini iko Ndohera.
Kondohera? Kondohera ndo wapi sasa?
Na kwangu unapita huko ile hiyo Lerekwe.
Lelekwe tena.
Oh,
Sawa.
Sasa unajua mimi ndio nimeamua maisha ya uhuni ilikuwa imenishinda bana, nikaamua kupata mrembo sasa hivi at least sasa.
Na ako tu sawa.
Naona tunaweza nako sawa, hii ni mali.
Lakini kakangu, mimi nilikukataza. Nilikukataza achana na yule mwanamke, achana na yule msichana usikii.
Ile ni kifaa kinachonifaa mimi bana.
Hapana, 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 mbona kifaa?
Hicho ni chombo. Ukiona mimi nakunywa vinywaji hivi, hicho ni kifaa.
Hapana, hapana kakangu.
Msichana mwenyewe sijui mdomo inakaaje.
Hiyo ndio yangu.
Hapana.
Hapana bwana. Sasa
Sasa mnataka kunishauri kwa bibi yangu ama?
Msichana, hapana. Hapana.
hizo vitu zenye anavaa anavaa kwa macho zimsaidie.
Sasa huwezi jua. Wewe huwezi elewa. Najua wewe bado unakuwa hujui chochote.
Msichana sio maumbile. Msichana
Mimi nimeona tabia yake na yangu inaendana. Na damu yangu na yake ishashikana.
hapana, hapana, hapana.
So hakuna venye unaweza ni advice kwa bibi yangu.
Hapana. Msichana.
Advice iko.
Gani sasa advice gani?
Na kuna kuchoka. Oh, kuna wageni. Habari. Na hapa kuna shida. Mbona hao wamekasirika?
Shemeji makumbuka.
Kwani hao mashemeji shida yao ni gani?
Hata mimi siwezi elewa.
Na mbona wamekasirika hata wamekataa kunisalamia?
Kwani washai kuona ma
Mimi hata sijui, ndio mara yangu ya kwanza by the way, ile siku si niliwaona mkienda hivyo siku yenye ulinisimamisha mara ya kwanza. Kwani nimewakosea?
Sasa mimi ndio hapo ndio sijafanya hivi. Leo tuende tuone mzee tuone atashauri vipi. Naona kuna shida.
Lakini umeosha vyombo kweli?
Kama hata ndio naamuka sasa hivi.
Hujaosha vyombo bado?
Ndio naamuka.
Mwanaume mzima mpaka sasa hivi unalala bado.
Sasa huyu bibi yeye ndiye alinioa ama mimi ndiye nilimuoa? Wacha tu. Yaani naosha vyombo, napika, naenda maji, yeye ako tu kwa nyumba amekaa. Mungu nione. Nimalize niende nipate ushauri kwa mzee. Hadi kwa mzee.
Karibu, karibu kijana yangu. Habari ya masiku mingi.
Salama salama.
Nachukua kitu pale ndani ukuje ukalia hapa kijana yangu. Uko na mazuri?
Mzee.
Kijana yangu.
Mimi nitakwambia hivi.
Aje.
Naomba msamaha.
Kivipi?
Kwa yale uliniambia, nimeanza kuona.
Si nilikwambia aje? Nilikwambia aje kijana yangu? Nilikwambia aje?
Nilikwambia aje?
Nakwambia natoka kuosha vyombo kwa nyumba. Natoka kuosha vyombo.
Na kijana wangu, katika ndoa kuna changamoto. Na nakwambia hivi kijana wangu, vumilia.
Yaani bibi ananipiga bwana.
Vumilia. Vumilia kijana wangu. Hiyo ndio hali ya ndoa.
Mzee bibi ananipiga bwana mimi.
Unaosha vyombo. Hadi umeweza kuosha vyombo.
Napigwa sipewi chakula. Nikiomba chakula napigwa kofi.
Kwani kati yako wewe na yeye nani mwanaume? Nani mwanaume? Nani?
Kulingana na venye niko, yeye ndio kama mwanaume, mimi ni mwanamke pale.
Sasa kama wewe ni mwanamke, sasa wewe ni mwanamke, yeye ndio mwanaume.
Sasa hii ndio nalalia tu. Hii ndio lunch, hii ndio supper.
Kijana wangu, jua nimeteseka na wewe tangu mama kufe. Nimehangaika na nyinyi, nimehangaika na nyinyi.
Naona shida mimi.
Nzuri sana watoto wangu. Karibuni.
Asante.
Mnaweza kaa chini. Hapa tulikuwa tunajadiliana. Kijana wenu huyu kijana wenu huyu ameniambia sijui ati ule shemeji yenu anampiga. Sasa nilikuwa nawaambia huyu ndugu yenu huyu bibi yake amemkalia, anampiga, hakuli.
Na nataka tu hivyo.
Una kijana wangu guni, nilimkanya huyu kijana, nilimkanya.
Hadi pia mimi nilimkataza. Basi.
Nataka hivyo huyu, mimi nimkanya lakini asikii.
Nilimkanya asikii.
Wewe enda bwana.
Nende wapi? Wewe kaa kivyako bwana.
Enda uoleke bwana. Toka kwa hii boma.
Wewe hata kwa msichana wangu hivyo.
Hakuna, atafute bwana oleke.
Si unapigwa huko kwako, si unapigwa? Si unapigwa na bibi yako, si unapigwa huko.
Hii ni mambo ya nyumba yangu. Hii ni mambo ya nyumba yangu. Wewe unaingilia
Sasa kama ni
Nilimkataza achane na mambo ya
mambo ya nyumba yangu.
nyumba yako, sasa kama ni nyumba yako, mbona umeniletea mimi?
wasichana.com asikii.
Mbona umeniletea hii kesi, mbona umeniletea mimi?
Sasa wewe ni mzazi, nataka kutengeneza maneno, nataka na
Ni sawa, ni sawa. Haya.
Wewe usigombanishe mzee.
Sawa kijana wangu tulia. Unaona sasa mimi
wewe pia nakumulika. Utaoa pia wewe.
Wapi na tochi?
Utaoa.
nimekwambia hivi kijana wangu, katika ndoa vumilia. Vumilia.
Nimkataza achane na wasichana.com asikii.
Sawa?
Lakini mimi naumia pale. Heri tu niseme
Ni sawa,
Si wewe mwenyewe ndio ulikataa kusikia
naumia.
ni sawa, vumilia.
maneno yake.
Wewe enda bwana, mimi sitaki kusikiliza maneno yako.
Ni sawa, sawa, vumilia.
Nende wapi?
Mwanamke ananishauri nini?
Haya, tufanye hivi. Unaona kijana wangu, acha nitaita wale ndugu zangu tukuje tukukalishe chini, sawa? Ndio tupate ushauri wa kutosha. Umesikia?
Nimesikia lakini naumia bwana.
Vumilia, vumilia katika
Hata sasa naenda kulalia mangumi.
mimi mama yako venye tulikuwa hapa, unaona venye tulikuwa tunakorofishana hapa. Tulikuwa unaona? Hata pia vumilia katika ndoa, vumilia. Na hiyo ndoa hakuna mtu mwenye alikuchagulia, wewe mwenyewe ndio ulichagua.
Sasa mzee, mkataza ukakaa. Nikamwambia achane na yule msichana.com asikii.
Hakuna bwana.
Mati, yaani nakuita na uko tu bado kwa simu. Leo utanijua. Sasa ni saa ngapi bado uko tu kwa simu? Wewe
Maisha yamekuwa mrama, dunia imekuwa kama wembe, inakata pande zote. Nikiangalia juu na chini zinafanana. Nilikosea wapi? Mwanamke ananipiga, marafiki wakiniona wananicheka tu. Maji nitakaaje? Nitaficha wapi sura yangu?
Bwana, wewe Shivalongo, wewe ni muongo. Ati uchumi umepanda, na ni kweli uchumi umepanda. Ruto amepandisha uchumi. Ruto amepandisha uchumi, uchumi umepanda, iko juu. Uchumi iko juu kweli. Aya, hii maisha nilizaa. Aya. Watoto wananisahau. Sasa mimi mzee nitakufa njaa, nitakufa njaa.
Odi fadhi.
Karibu kijana yangu.
Asante, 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 asante.
Karibu. Karibu.
Asante.
Kijana, umeniletea sikukuu.
Yes. Sikukuu nimejaribu kuleta, lakini ingawaje sijakuja na kitu za kubai, niko na pesa tutakula vizuri.
Ni sawa, haina shida kijana yangu.
Haina shida.
Unajua mradi hata kama umekuja na pesa, tutaenda kwa duka.
Bro ni aje?
Poa poa mwanangu.
Vipi? Niko poa.
Safari imekuwaje?
Nimekuwa sawa.
Imekuwa sawa?
Vipi maisha ya kule mjini yako vipi?
Maisha yako sawa.
Yako sawa?
Nang'ang'ana.
Oh, kama nikung'ang'ana pia ni vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu
Sawa, mzee kwa
mzee yuko kule nje ametulia tu.
Na nini inaendelea kwa hii boma?
Kwa hii boma? Ai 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 ai. Kwa hii boma mambo mengi sana endelea bro. Unajua yule mke aliyooa yule ndugu yetu mkubwa ana taabu sana, ana taabu sana. Yaani yeye akiambiwa kitu na mume wake hawezi sikia. Yaani kwa hii boma, yani ni kama yeye anataka kucontrol hii boma kabisa. Hawezi sikia kabisa. Anataka kucontrol kila mtu. Sasa ndugu yake ameolewa, lakini anaambia ndugu yake osha vyombo, asipoosha anamchapa. Anamwambia fua nguo, asipofua nguo pia anamchapa. Sasa tunashangaa shida ni gani? Mbona hawaeleweki hawa? Mbona hawaeleweki kabisa?
Sasa tuone mzee.
Tuone kuone mzee. Wacha tuone tuongee na mzee.
Pole.
Kama mzee.
Marahaba sana wanangu.
Kwa vipi?
Niko salama, mko na shida gani?
Tuko tu sawa mzee.
Chukua vitu, chukueni vitu mkae.
Sasa mzee, nilete huyu kakangu ametoka kule mjini. Nimekuja na yeye hapa, tumezungumza yale maneno ambayo yule
mke wa Matthew.
Mke wa Matthew anavyotufanya katika hii boma. Nimemwelezea kila kitu. Sasa amekuja hapa kusikiza vile ambavyo tutaketi chini na kujadiliana kila kitu ambacho tutafanya.
Hilo swala, hilo suluhisho nitaita ndugu zangu. Sawa? Nitaita ndugu zangu alafu niwaite, alafu tukuje tufanye nini? Tuongelee hiyo kitu, sawa? Na hiyo tunataka niita tu leo baada ya dakika 20. Nataka kwenda kuona wale ndugu zangu, alafu niwalete, alafu niwaite nyinyi wote pamoja na bibi ya Matthew pamoja na Matthew, alafu tukuje tukae kikao, sawa?
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Sawa. Haya, mnaweza enda. Hello. Mzee Kenyonyo.
Halo.
Bwana, chukua mzee Kaparo mkuje jioni.
Umesema nichukue mzee Kaparo tukuje wapi?
Hapa kuna vitu, kuna nini tunataka tukae kikao.
Kuna shida huko? Sawa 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 sawa, acha tumalize. Tunakuja saa hii, tunakuja saa hii.
Na muharakishe, sawa? Haya. Matthew. Matthew. Kuja. Nikikuita unaharakisha. Harakisha. Habari ya jioni.
Salama.
Leo jioni kuna kikao, ukuja na bibi yako. Sawa?
Sawa.
Ile suluhisho yenye ulikuwa unasema mara nakupiga au kuli, sawa?
Hapo umeniponya.
Sawa, enda mkuje jioni, sawa?
Hey, Joy. Joy.
Sema.
Hebu kiasi. Mzee amenipigia simu saa hizi ameniambia eti niende kuna kikao huko.
Kikao?
Eh. Kuja hata hivi. Kuna kikao huko.
Kikao kuhusu nini?
Mimi ameniambia tu kuna kikao.
Haya, sawa, nakuja. Namalizia hapa nakuja.
Sasa hata mimi ningoje tuendanishe.
Ah, wewe enda, mimi nakufuata huko.
Na ninawashukuru kwa kukuja. Na kiini chenye nimewaleta hapa ni kama hamjui, si ndio?
Hatujui.
Na mnataka kujua?
Tumekujia nini hapa kwani?
Yenye mmekujia hapa, kijana wangu Matthew, bibi huwa anampiga. Bibi huwa anampiga.
Bibi anampiga.
Anampiga. Hata kupigwa hata. Kukula hakuli, anaosha vyombo kama mwanamke.
Nyamaza kijana. Hii ni maneno gani?
Bado hujailia. Bwana anapigwanga. Jana nimepigwa hadi maji ndio nimelalia.
Upigwa hadi ukonde mapua alafu unakaa hapo.
Imagine.
Amekonda hadi mapua.
Uona? Si unaona? Umeona? Uona?
Hivyo ndivyo anavyopelekwa. Hivyo ndivyo anavyopelekwa kila siku. Yaani akiambiwa kitu asikii. Ukimwambia achana yule mwanamke asikii. Mwanamke mwenyewe.com asikii huyu. Nilimwambia kakangu lakini asikii.
Nilikwambia siku, niliwaambia. Mwanamke mwenyewe.
Kijana mwenyewe aenda mlete.
Wewe mwanamke.
Aenda mchukue.
Lakini wacha mtu anisindikize bwana, nitapigwa.
Uko wapi?
Boys.
Enda umlete venye wewe unapigwa, enda umchukue. Hiyo ni chaguo lako.
Bwana watanipiga bwana.
Wewe ndio ulichagua.
Kijana nikuulize, unapigwanga na nani?
Wewe ndio ulichagua mwenyewe.
Na mke wangu.
Alafu
Unataka nani aende akulete?
Wacha
Amuka hapo haraka sana.
enda bwana, fanya haraka bwana.
wewe bwana, wazee wanakuita huko kumewaka.
Kuna nini?
Wewe unaita kikao. Nimechoka kuuliza maswali.
Unaona? Anakuja kama ameogopa.
Eh?
Anakuja kama ameogopa.
Wewe unanipiga.
Ama amepigwa tena.
Ai ai ai. Believe me, see? Msichana kaa chini, kaa chini, kaa.
Anavaa longi. Hii ni maneno gani?
Kaa chini. Unaona? Na kwa hii boma letu bibi akioleka hapa, asitende kuvaa longo, amevaa nini? Hii nini amevaa?
Wewe acha kuongelesha na unaangalia simu msichana.
Acha na simu we. Acha simu. Acha kudharau wazee. Nitakuweka rungu wewe, nitakuweka rungu.
Wewe tulia, tulia.
Mnamuona?
Eh?
Mnamuona alivyo? Mnamuona?
Wewe pia nyamazisha hata domo lako wewe.
Mnamuona? Nyamaza nini?
Msichana ndo
Nyamaza.
Nyamazisha domo lako
wewe mzee
Angalia msichana
wewe.
mwenzako.
mwenyewe sura kata kuna Mjaluo.
Wewe.
Angalia.
Enda hata unitusi, enda oleke bwana. Ndoa yako imekushinda, umekuja kunizungukia hapa kwangu.
Unaona?
Anamtetea.
Unaona? Huyu msichana anamtetea na tena anamfukuza. Unaona?
Mbona ungempiga venye amekupiga?
Eh? Eh? Kweli mbona ungempiga vile alikuwa anakupiga?
Sasa nyinyi wazee tafadhali bwana.
Eh?
Sisi ni wazee.
Please.
Nyanya haoni kundule. Nyanya haoni kundule.
Kundule.
Eh.
Kundule nini?
Eh.
Huyu hapa na kundu.
Acha wewe unauza kundu. Hata anaweza kuwa na kundule.
Ai, msichana. Kweli unachapa kijana wetu?
Ndio namchapa.
Kwa nini unachapa kijana?
Huyu kijana ni mrude. Tangu anioe. Niko tu vile vile, kwanza hata ndo nimeparara kuliko venye nilikuwa. Aninunulie manguo, anipatie hata makeup.
Matthew. Matthew. Venye huyu bibi yako huyu msichana wangu anasema ni ukweli.
Sasa mimi nashangaa jana
Eh?
Kwanza hata juzi nimempata na bibi ya Musyoka.
nilimtumia pesa.
Ah ah.
Ajipinge. Ajipinge, hebu jipinge.
Ona mimi jana nikuletea pesa ukanunua bundle.
Nani alinunua bundle?
Wewe. Haya, hizi nguo umevaa jana nikununulia bundle.
Nilikununulia sukuma yenye ulikula ulikuwa umetoa. Sukuma yenye nilikuwa nimekula wewe ndio ulitoa.
Nguo ni
Ah, sukuma yenye nilikuwa.